Kwanza zimetimia, chukua hii kutoka kwangu, zimetimia.
Zimetimia. Kwa hiyo ni bebe kabisa kwamba kablasha
Beba kwamba Aziz Ki msimu ujao Yanga Africans wana mchezaji kutoka Sudan, wana mchezaji kacheza ligi Kenya, wana mchezaji mwingine kutoka timu ya taifa ya Uganda, wana mchezaji kiungo mkabaji kutoka magharibi mwa Afrika. Beba hiyo na nafasi nyingine ambayo wataboresha pia, beba hiyo. Kwa hiyo haya ni nafasi, naogopa kumpiketi majina sasa kwa sababu nimekwambia hizi taarifa ambazo za uhakika, lakini kuimplikate majina hawa wakati mwingine na biashara zao kwenye hapo tino kuwapa watu burudani yao, lakini Azizi hakuna namna, hamna mtu asemjua Azizi. Ndio maana Azizi ni kuimplicate moja kwa moja. Sudan ndio utasubiri idadi, lakini Uganda utajua idadi na ndio wachezaji wao ambao wanakuja. Nafikiri nikikwambia unaweza kupata ushahidi kwa nini nasema hivi. Kwa hiyo ndicho ambacho nakitazama kwa Yanga Africans.
Tutarajie nini sasa? Tuseme zimetimia tayari, washatambulishwa tayari, tumewaona. Unatarajia nini kwao, ama watabadilisha kitu cha namna gani? Tuone kwamba wanaweza wakavusha pale kutoka group stage za misimu miwili mfululizo, ama wakaendelea kutetea taji lao la NBC hapa hapa. Unaona kwamba wanaweza wakafanya hivyo hizi sajili?
Natazama tofauti kwa sababu kumbuka hayo majeshi yanayokuja wakina Pacome wako vile vile, wakina Okelo wako vile vile. Kwa hiyo unaongeza nguvu kwenye nguvu. Moja usajili ambao utaiboresha sana Yanga Africa msimu ujao. Safari hii wamepitia mapungufu mengi ambayo hawataki kuleta wachezaji ambao mtarudia kuanza kufanya mapambano. Wanajaribu kuangalia wachezaji ambao moja kwa moja wataisaidia timu kuweza kuleta ubora. Kwa hiyo naona Yanga usajili wao msimu ujao ni kuongeza nguvu zaidi kuliko mapungufu ambayo tumeona msimu uliopita.